Mimi kwa jina naitwa Ali Mgwami, Ally Hassan Mgwami. Nipo katika kijiji cha Kipugila, kata ya Kipugila, wilaya ya Rufiji. Sisi hapa bwana, ilifika toka mwaka 2010 aliingia mwekezaji hapa akataka maeneo ng'ambo ya mto. Tukafanya michakato katika kata nzima, maana hii kata nzima na vijiji vinne. Basi tukaenda naye yule, mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo katika kwenda kule kushughulikia mambo ya matumizi bora ya ardhi. Tukakata maeneo, tukaweka mawe, kila kitu. Na ahadi nyingi alizoziweka yule bwana, basi hii itakuwa bwana, hatuchukui muda mrefu. Ikaendaenda, anaitwa James
Na kampuni yake ya Lukulilo Holding Farm.
Lukulilo hiyo. Anaitwa James na kampuni yake ya Lukulilo.
Holding Farm.
Sasa ameingia mikataba ile, akasema kwamba nitakuwa nalipa kwa kila mwaka, na kweli hiyo hela anatoa kwa kila mwaka. Ile ardhi ina ukubwa wa hekta 5600 kitu kama hicho katika kumbukumbu yangu.
Kama eka 12,000
Hekta 5600 katika kata nzima.
hekta
Hekta kwa mwaka analipa milioni 50 kwa vijiji vinne, maana yake tunagawana.
milioni 50. Lakini akasema baada ya miaka 3 ya uzalishaji atazinunua.
Inabadilika kadiri miaka inavyokwenda maana yake. Mchakato huu ulianza mwaka 2010, 11 kitu kama hicho. Sasa sisi vijana wengi wa kata hii au watu wengi tulitegemea kwamba baada ya kupata mwekezaji basi maisha yetu yatabadilika, lakini tunaona ajabu toka mwaka 2010 mpaka sasa hakuna hata kitu tunachokielewa. Yeye kazi yake ni kutoa tu hiyo pesa ya mwaka. Unaona? Lakini ile kusema kwamba nitalima, si nitafanyaje, vijana watapata ajira, hatuoni. Unaona? Na sisi tunashangaa tumuulize nani? Maana mpaka sasa hivi sisi tunashindwa kuelewa. Kwa sababu kusudio tofauti na jinsi ilivyokuwa mpaka sasa. Kwa mfano sasa hali ishakuwa ngumu bwana. Kama ingekuwa yeye amekwenda vile alivyosema, maana vijana wengi tungekuwa tunapata ajira kule bwana. Kwa sababu yeye alisema kwamba atalima mashamba. Wito wangu ni kwamba viongozi au watu wenye uchungu na kata hii, nafikiri wafanye kila liwezekanalo tuelewe mpaka sasa yule bwana lengo lake nini. Bwana, na ule mkataba aliosema kwamba atalima mashamba umeishia wapi? Kwa sababu tunasikia tu wazungu wanakuja huko wanaonyesha ardhi. Mwingine anasema hapa inafaa kulima mpunga, mwingine anasema hapa nafasi kulima mtama. Sasa kuna mtu kule analinda nyumba yake kule analinda. Kila unapomuuliza anasema bwana anakuja sana hapa na wazungu mbalimbali. Wanaangalia ardhi, wanapima ardhi, kila siku yuko kupima ardhi. Sasa kwa wito wetu tunaomba bwana, sisi tuna hamu bwana ya kutaka kuendelea kutokana na lile eneo letu tulilolitoa. Lakini mpaka sasa mwaka karibu toka apate bwana 2010 mpaka sasa miaka mingapi? Karibu miaka 5, miaka 10, miaka 7 sasa. Tuendelee. Kwa hiyo
Kwa jina naitwa Maulid Mgaga, ni mzaliwa wa Kipugila katika kijiji cha Kipugila. Ni kweli si bwana tulitoa eneo letu la hekta 5600 kwa niaba ya kilimo cha umwagiliaji ambayo tumepatia ile eneo ni kampuni moja ya Lukulilo Holding Farm ili alime kilimo cha mpunga, na vile vile kwa sababu alituahidi wakati akuja kuomba kwamba yeye akiwa analima ile shamba na sisi wakulima wadogo wadogo ambao tutapakana ile eneo tutapimiwa ile ardhi na kisha atatusaidia kutuwezesha katika kilimo hiko cha mpunga. Lakini sasa toka mwaka 2010 mpaka leo, japokuwa alipewa mkataba, tuseme alipewa ile hati mwaka 2010 mwaka 2017 mwaka 2016, lakini mpaka leo hamna alichokiendeleza. Japokuwa alituahidi kutupa milioni 50, kweli hiyo hela anatoa kila baada ya mwaka, hela ya kata huwa anaitoa milioni 50. Kwa miaka mitatu wakishaanza uzalishaji kwa kata atakuwa anatoa. Na vile vile alituahidi kununua boti, kweli maboti yalinunuliwa, japokuwa maboti yenyewe ilikuwa hajanunua yeye, yani serikali vijiji ilinunua maboti yao, maboti yenyewe yakawa feki, yanatusumbua, injini ikawa mtihani. Sisi wito wetu kwamba kama Mheshimiwa Rais au waziri wa kilimo, maana sasa alifuatilia hili swala, kwa sababu kwanza itakuwa sehemu ya chanzo cha mapato cha serikali, kwa sababu ile eneo likiendelezwa serikali itapata mapato makubwa, na sisi wakulima ambao tulikuwa tunapakana nayo ile eneo tutakuwa tunapata ajira, na vile vile mashamba yetu yatatoka kilimo cha kizamani itakuwa kilimo cha kisasa cha umwagiliaji, kwa sababu programu yake ni kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo tutakuwa tumepata ajira Na vivyo kilimo chetu kitabadilika kutoka kilimo cha kizamani cha kutegemea mvua, itakuwa kilimo cha umwagiliaji.